Vipi, ni aje ni aje? Hii ni Africa Now and of course hii ni Chemsha Ubongo. Niko na mchezaji nyota anaitwa Cardozo. Huyu bwana ashai kuniambia bwana yeye anampenda sana Gavi. Si ndivyo eh?
Vibaya mno.
Acha basi.
Nakwambia.
Ah, noma, uko vizuri lakini?
Fresh kama kawa.
Mzuka. Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Au sio? Chemsha ubongo kidogo.
Haina shida.
Ulikula nini leo?
Leo nimepiga nanili ugali.
Umepiga ugali.
Nimepiga ugali.
Tuanze na hii. Hivi umewekewa baga hapa, umewekewa na wali maharage hapa. Cha kwanza ambacho utakimbilia wewe kula nini?
Mimi nakimbilia wali maharage.
Wali maharage. Kwa nini sasa wali maharage?
Vitu vyangu toka ile nimeanza nini nimekuwa na wali maharage, baga kidogo siwajua vile vitu vya siku moja moja. Vitu vya huko.
Kuna mtu nimeongea naye akaniambia yeye kila baga anamnunuliaga tu demu wake baga kila yeye, yani anahisi akionja tu tumbo litauma.
Mimi mwenyewe sio vitu vyangu. Na mimi mzee wa mchele ndondo.
Hiyo noma sana. Hivi jina lako lina silabi ngapi?
Jina langu
Cardozo lina silabi ngapi?
Cardozo. Cardozo lina silabi
Ten, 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 ten. Ten, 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 ten.
bwana.
Kumbuka zile nyimbo tumeziimba sana, silabi. Hii ndio. Umezikumbuka zile? Twende kazi. Cardozo lina silabi ngapi? Ukichemsha ubongo unawaambia nimechemsha.
Haina shida.
Unawaangalia wale kule unawaambia bwana nimechemsha.
Haina shida. Cardozo ina silabi ngapi?
Cardozo ina silabi ngapi? Ukichemka unawaambia wale kule.
7.
7. Mimi sijui watakuhesabia, watatuhesabia Cardozo, watatuambia, au sio?
Haina. Sawa.
Wewe unafuatilia sana mpira.
Ndio.
Shirikisho la soka la Amerika ya Kaskazini linaitwaje?
Shirikisho la soka la Amerika Kaskazini.
Shirikisho linalosimamia masuala ya kabumbu Amerika Kaskazini.
Kabumbu.
Huyu ni mchezaji jamani.
Halo.
Anashabikia Barcelona. Anashabikia Manchester United. Huyu hapa. Ni shabiki mkubwa wa Gavi.
Oa.
Huyu hapa.
Vibaya mno.
Anaipenda Young Africa. Huyu hapa. Tuambie shirikisho sasa la soka linalosimamia kabumbu Amerika Kaskazini.
Hiyo wanawe nimechemsha ubongo.
Hiyo tumechemsha hiyo.
Hiyo nimechemsha hiyo.
Umeona eh? Kazi ya ngozi kwenye mwili wa binadamu ni nini? Kazi ya ngozi, hii ngozi.
Gozi ina kazi nyingi.
Kazi yake ni nini? Kazi moja,
Kazi moja kwanza unapumua.
pumua. Inantosha hiyo. Hiyo inantosha.
Na kutosha.
Niambie Luka Modric ni raia wa nchi gani?
Croatia.
Nchi gani?
Croatia.
Waambie wale kule.
Croatia.
Sio mimi huyo. Sawa kabisa. Lionel Messi baada ya kutoka Barcelona alienda kucheza klabu gani?
Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain.
Ya.
Nimependa hiyo, tamu hiyo. Ronaldo kama atashiriki kombe la dunia la mwaka huu, litakuwa kombe lake la dunia la ngapi kushiriki akiwa kama mchezaji? Cristiano Ronaldo akishiriki kwenye fainali za kombe la dunia za mwaka 2026 zitakuwa fainali za ngapi yeye kushiriki kama mchezaji?
Hiyo Ronaldo hiyo hamna hamna hapa atakuwa kama 5 kwa 6.
5 kwa 6.
Nakuja na katai.
Mmempata kama yenyewe kama sio yenyewe, watatuambia wale watatuambia. Niambie klabu ya Yanga ilianzishwa mwaka gani?
1938.
Waangalie wale kule.
1938.
Tuko vizuri eh? Tuko vizuri eh? Safi. Niambie msitu wa Amazon unapatikana bara gani? Msitu wa Amazon, umeangalia sana movie.
Msitu wa Amazon.
Msitu wa Amazon unapatikana kwenye bara gani?
Bara la Amerika.
Amerika. Amerika ziko mbili sasa. Kuna Amerika Kusini, kuna Amerika Kaskazini.
Ile kaskazini.
Kaskazini hiyo.
Ya.
Amerika Kaskazini ndo msitu wa Amazon unapatikana.
Ya.
Sawa Gavi.
Ndio.
Hem, niambie kati ya Beyonce na Rihanna, nani ambaye ungependa sasa aje kwenye sherehe yako aibariki? Afanye hata show pale kidogo, hata dakika 10, dakika 15.
10 15 Beyonce na Rihanna.
Na Rihanna.
Mwanaume ningemchukua Beyonce.
Angekuja kutumbuiza pale dakika 15 20 zinatosha.
Beyonce. Zinatosha.
Ungeenjoy.
Si mmemsikia jamani? Kati ya gari na nyumba nini ambacho ungetamani kukimiliki kiwa cha kwanza?
Mwanangu bwana sikufichi, mwanangu mimi ningependa kumiliki kwanza chumba.
Gari kwanza, nyumba baadaye.
Nyumba inakuja.
Nyumba inakuja.
Na nyumba itakuja.
Kwa nini gari umeipa kipaumbele?
Gari kutokana kuna kidogo kuna naniliu, unajua sisi bwana kuna safari za hapa na pale za ghafla zinatokea. Kwa hiyo ukiwa na kidogo na usafiri inakuwa rahisi kwenda kwa wazazi kuwatembelea chapu, nyumba vitu vinakuja. Kwa vile tutapanga. Tutapanga nyumba, tutapanga, tukimaliza mambo yakiwa vizuri tutajenga nyumba kueleweka. Ila gari
Sahihi kabisa. Hivi ziwa lenye kina kirefu Tanzania linaitwaje? Ziwa lenye kina kirefu kuliko yote hapa Tanzania. Ziwa lenye kina kirefu kuliko maziwa yote Tanzania.
kirefu Tanzania. Hilo ziwa lipo Mwanza, ila jina linaitwa nimelisahau.
Jina umelisahau. Victoria.
Victoria tena kaka? Sio. Hamna.
Nyasa.
Hapana.
Naili.
Na hili sio huko kaka. Huko sio, huko mbali.
Hindi. Hindi.
Hamna. Hindi bahari kaka.
Sasa linaitwaje hilo ziwa?
Nimelisahau. Yaani leo nimegafilika.
Leo umechemsha ubongo. Sema nimechemsha ubongo.
Hilo nimechemsha ubongo hilo. Hilo nimechemsha ubongo.
Watatuambia huko baadaye.
Watazamaji wetu.
Wizkid na Davido hawa hapa sasa. Mmoja ambao unamkubali sana ni nani?
Wangu Davido.
Obio. Unapenda nini sana kutoka kwa Davido?
Jinsi anavyoishi, si unajua vile mnyama hivyo.
Davido, Obio.
Ya.
Nimependa sana. Hem, niambie TANAPA ni shirika la nini?
TANAPA.
TANAPA. Umesikia sana. Leo umechemsha ubongo leo.
Haya wale inakuja nakataa.
Inakuja inakataa.
Wa matili wanakuja naondoka.
Yanaondoka yenyewe. Ubongo umechemka.
TANAPA si.
TANAPA ndio ile. Hiyo hiyo. TANAPA.
Ili mwanangu kinyonge naliachia kinyonge.
Unaliachia kinyonge.
Sasa oh, hii TANAPA jamani, TANAPA inakuja hii hapa.
TANAPA. Hii inakuja inaondoka. Yaani inakuja hii hapa. Unaiona hii hapa hii. Hebu iandike kwanza kwenye kiganja.
TANAPA hii hapa.
TANAPA.
TANAPA.
Imeondoka tena. Waambie umechemsha ubongo, sio mimi. Waambie umechemsha ubongo.
Wanangu nimekubali, nimechemsha ubongo.
Amekubali, umeona eh?
Hilo da nimesa. Hivi linakuja linaondoka.
Hivi tu linaondoka. Tuachane nalo hilo.
Hilo bado tuachane nalo.
Niambie, mwanafunzi wa primary kwa Kiingereza tunamhitaji? Mwanafunzi wa shule ya msingi. Hawa wadogo zetu wanasoma shule za msingi hawa.
Mwanafunzi primary tunawaita primary.
Kwa Kiingereza tunawahitaji. Tunaita primary. Okay, sawa, watatuambia hawa hapo.
Hewa mtatuambia
Niambie kirefu cha DAWASCO.
Dawasco.
Ndio hao wanatupa uhai. Wanatupa maji majumbani, tunaoga, tunafanyaje? Kirefu cha DAWASCO ni nini? Kirefu cha DAWASCO.
DAWASCO kama shirika la maji hilo la Tanzania.
Of course. Wapi?
Shirika la maji hilo. Hilo shirika la maji.
Shirika la maji. Shirika la maji wapi umesema?
Shirika la maji.
Shirika la maji. Hapo sawa. Shirika la maji.
DAWASCO.
DAWASCO. Kirefu chake ni nini? Kirefu cha DAWASCO. DAWASCO. Ina kirefu hii DAWASCO, haipo tujue. Ina kirefu chake.
D oh, development.
Utoe na sauti kabisa unapokuwa unazitaja.
Nasema ile D ile inawakilisha development.
D development ile. Of water
Development.
Association. Waambie ukishindwa unawaambia tu nimechemsha ubongo. Tunaendelea na swali lingine. Ukishindwa tu watatuambia wao kirefu cha DAWASCO.
Da. Hiyo nimechemsha leo.
Umechemsha ubongo.
Mashabiki zangu nimeangusha.
Au sio? Nitajie rangi ambazo zinapatikana kwenye bendera ya Tanzania.
Kijani, njano. Nyeusi, kijani, njano.
Nyekundu.
Nyekundu haipo, haipo sasa tupo. Blue.
Blue, au sio? Wewe ni mwananchi, wewe ni shabiki wa Yanga, niambie kijani inawakilisha nini kwenye bendera ya Tanzania?
Kijani madini. Uoto wa asili.
Waangalie wale kule.
Uoto wa asili uliotuzunguka kijani. Uoto wa asili.
Sio madini.
Madini njano.
Okay.
Niliteleza si unajua, lakini sijaanguka kuteleza.
Kidogo kidogo dumbukie.
Bado kidogo tu. Ila nimejiwahi.
Shuleni tulikuwa tunasoma sana tebo, darasa la 4 4 la 3, hujaruka hayo madarasa. Nichagulie wewe tebo gani ambayo unaimudu sana?
Naimudu.
Sikuchagulii mimi, chagua wewe tebo unayoimudu.
Tebo ya pili.
Tebo ya pili. Waangalie wale kule.
Tebo ya pili.
Waangalie wale kule, twende sawa. 2 mara 1, 2 mara 2, 2 mara 3, 2 mara 4, 2 mara 5, 2 mara 6, 2 mara 7, 2 mara 8, 2 mara 9, 2 mara 10, 2 mara 11, 2 mara 12, 2 mara 13, 2 mara 14, 2 mara 15, 2 mara 16, 2 mara 17.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32.
Noma sana, noma sana.
Oh, hiyo naipiga sana.
Bwana, hiyo umeipiga kweli hiyo.
Hiyo naiweza.
Hiyo umenichemsha.
Hiyo hata ukiniamsha hiyo saa 8 saa 9. Tebo ya pili naondoka nayo yote hiyo.
Unaondoka nayo tu mpaka 200.
Wewe tu.
Bwana, mimi naitwa Chance. Wewe unaambia unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwinyi Juma Daudi almaarufu Cardozo, kutokana na football. Kuna mtu mmoja kitambo sana nilikuwa nacheza, nilikuwa mdogo mdogo hivi. Akanibariki, yani nilikuwa nacheza nilipiga goli moja hivi. Basi yule jamaa hamna, nilipiga tu, nilipiga shuti.
Ulipiga acrobatic au ulipiga mbali?
Nilikandamiza kweli nilipokuwa bwana mdogo. Sasa yule shabiki alitoka mechi ilivyoisha akanifuata. Kwa na pale pale akamwambia kocha wangu, bwana kuanzia leo tumuite Cardozo.
Mashuti kama Cardozo mpaka leo.
Basi ndo toka siku hiyo mpaka leo Cardozo. Yani hata watoto ukija mtaani kwangu ukiniulizia Cardozo tu mapema unaletwa hadi mlangoni.
Dakika 0. Sawa, zungumza na vijana ambao wana ndoto ya kucheza mpira na wanatamani pia kufanikiwa kupitia mpira.
Kikubwa kama mimi bado nipo kwenye kali ya soka, na washauri tusikate tamaa, mpira ni mgumu na changamoto nyingi. Kwa hiyo kikubwa ni kupambania ndoto yako, usikubali ndoto yako ipotee kirahisi.
Yeah.
Kwa hiyo kama mchezaji, kama unajijua mchezaji, endelea kufight kwa kila hali, kwa kila mahali. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mazoezi kwa nguvu na imani itakuja. Mungu hawezi kumtupa mja wake.
Kabisa.
Kwa hiyo tukifight kweli, kufanya mazoezi kwa pamoja, riziki inakuja.
Kabisa.
Japo itachelewa lakini itakuja.
Itakuja tu.
Pambania ndoto yako, usikubali ndoto yako ipotee.
Safi. Mimi naitwa Chance, behind the camera naitwa Faridi Kubanda. Asante kwa muda wako. Bye bye.